Wewe huyu.
Haya, na watule.
Sasa shemegi wapi akaja katunavya?
Mke wangu yupo chumbani sasa hivi.
Basi Saidi mjomba una wivu mbaya ati. Basi tami rafiki yake uniamini.
Kwani hujui kama ngini stara?
Nakisima.
Alo wewe watoea au wachukua wako?
Natoea, nachukua wangu bebe. Kama nachukua wangu mengeondoka na sahani.
Naona upande nzima kuna unafua utasema uwezo wa bati.
Hena. Kwani kutoea kuna kiasi? Kama mtu anofua wezavyo tu.
Aka mkongwe.
Akalie wapi? Na makalio hanayo. Ongeza kitoweo.
Ah, wewe sasa wafanya inda.
Sinda jamaa yangu, chakula ni kitoweo.
Basi hamna tena.
Ah. Sasa kama mna tena nimeshashiba. Maana chakula bila kitoweo hakiendi sawa na nyororo bila girisi. Nimeshashiba.
Basi chote.
Jamaa yangu usinibishe kitoweo kimo hakimo.
Kimo tele maana ndagoni hapo.
Sasa Saidi njomba nikwambie kitu kimoja. Kama huna kitoweo cha kutosha usinialike. Unasikia?
Basi naniachia jichwa. Pangine wallahi hawafai. Ukajitia sifa wewe tu wale kangeni.
Mafuta yo sijakasahau haya.
Chukua we hayo atakusaidia.
Asante.
Kwa hiyo mimi nishamaliza kusukwa, sikai tena nda zangu.
Wakimbilia nini?
Namkimbilia mume wangu sasa hivi, kama hayuko njiani basi kashafika nyumbani, akifika atataka kula.
Basi karibu.
Haya, asante.
Hadija. Hadija. Kashakwenda kwa wapi huyu? Hadija. We Hadija. Hadija. Jamaa kankwenda kwa wapi huyu? Hadija. Kashapambia vyo. Hadija. Hadija. Sasa uweke nkungu hapa.
Kurudi zamani?
Sijui. Maana wewe nenda tu kama kibutukia tandu.
Ilikuwa nakwenda sukwa kidogo.
Kunkwenda sukwa vipi kwani hizo nywele zaliwa?
Kwani wewe una njaa?
Wewe ndio makofi polisi. Hebu kanipa kule meni ile. Na njaa vipi? Kwani hujui kama nina njaa? Wewe kwa kwaya tu. Hujui kama una mume ana njaa humu ndani? Wajisahau asomo ndani kama una mume. Ah.
Jamani, jamani.
Kushaanza? Kushaanza jamani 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 nini tena vipi?
Ni yale yale ya siku zote, kitoweo chote kishaliwa.
We ntunke wewe una mashaka. Sijui nikuite mpumbavu, nikuite mjinga, pweko. Maana kila siku nakwambia maneno haya lakini hujifunzi. Ushajua kama jikoni kunaweka kitoweo. Kwa nini usifunike uzuri nkungu halafu ukaeka na jiwe hapo juu ya nkungu?
Na kifunika hapo. Na mkungule pale. Samaki wote wanaliwa na mchuzi umwagwa.
Mpaka gani mwenye jeuri kama hii? Anaingia jikoni akakifunua kisufuria kilichofunikwa, halafu akavua samaki akala na halafu akamwaga mchuzi.
Hilo ndo swali la kujiuliza.
Lakini mke wangu usijiulize sana. Kwa sababu paka wa siku hizi mke wangu mpaka wa kidijitali. Paka una uwezo wa kumpa simu ya sikirini tachi, akaiavya password, halafu akakuwekea nziki akacheza.
Kumbe
Wewe avya macho tu hapa matataga maji.
haya, hebu subiri kwanza, pale ilikuwa ukifanya nini?
Pale ipiga mswaki mie.
Hatukiele la kupiga mswaki mchana.
Sasa mke wangu kwani kupiga mswaki mchana nzambi?
Si zambi hivyo, lakini tokeo nio sijakuona hapo kupiga mswaki mchana.
Ehe, mke wangu hujaniona hapo. Hipiga mswaki mchana. Lakini kupiga mswaki mchana mke wangu ni jumla ya usafi. Mie sitakaa na koya halafu henda haka mbele ya wanaume wenzangu waonesha koya hazingachekwa.
Sasa huyu paka twamchukulia hatua gani?
Eywa.
Hayupo hapo tutakapomkamata.
Wewe kushagonjwa. Wataka nkamata lini? Wafikiri upaka ni mpumbavu kama wewe? Usizinge kazi ukifanya tuna upumbavu huo.